Tofauti kabisa na watu walio na ulemavu kama yeye, mwanafunzi Abubakar Senyomo anajumuika na wenzake wasio na ulemavu katika masomo shule ya sekondari ya Kibuli mjini Kampala, ambako amefanya mtihani wa kidato cha nne akitumia kiti maalum. Jinsi anavyotumia miguu yake kuandika inastajabisha, lakini kuthibitisha kwamba kuwa na ulemavu sio kutojiweza, ila ni kuwa na moyo wa kujiamini kwamba viungo ulivyojaliwa kuwa navyo bado vinakuwezesha kutekeleza yote ambayo wengine wanayafanya.
Some people think that they just taught me to use these legs, but no one taught me to do that. When I was still young, I was at my grandma's place. Then, as kids, we used to write on the ground. Even me, I used my legs plus the mouth. Though when I used the mouth, I wasn't speedy enough.
Ukilinganisha mwandiko wa kijana huyo na wanafunzi wengine wanaoandika kwa mikono, utabaini kuwa kweli hakuna tofauti. Amejiamini kuondokana na unyanyapaa kuhusiana na hali yake ya ulemavu kama wanafunzi wengine wa rika lake. Abubakar aliyekuzwa na mamake baada ya babake kuwakimbia kutokana na kuzaliwa na ulemavu huo, ana ndoto kubwa maishani.
My dreams are I want to become a doctor in my future. And if it's not that, I want to become a software engineer.
Senyomo anajivunia na kuwashukuru sana walimu na wanafunzi wenzake kwa kutombagua katika yote anayohisi anaweza kuyafanya.
Senyomo wakati mwingine unapomwona uwanjani anapocheza mpira, ni vigumu sana kukubalia kwamba hana mikono ama ana ulemavu mwilini. Baadhi ya wanafunzi ambao wana ulemavu wowote wanapata funzo kubwa kutoka kwake. Ni baraka kwa shule na mfano mzuri kwa wanafunzi wengine.
Bila shaka Senyomo ni kielelezo kizuri kwa walio na ulemavu wa aina yoyote pamoja na jamii kwa jumla, kwamba hapana haja ya kujiona mnyonge wala mdhaifu kutokana na hali yako. Unaweza kufanikiwa maishani licha ya kuwa na ulemavu.